Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo mbele kwenye alama nyekundu na kwa subscribe na ushike alama kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na limbwata lingine kabisa. Limbwata la leo ni limbwata la maji peke yake, maji. Bwana anakusumbua, bwana hataki kutoa pesa, unamwomba hela na kuzingua, mambo yako hayaendi vizuri, ndoa hupati. Tumia limbwata la maji tu, litakusaidia sana na mambo yako yataenda kama unavyotaka au kama unavyohitaji yawe vile vile. Kuwa na Cute Flora kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video na usiruke ili uelewe zaidi, maana ukiruka mimi hainihusu. Bwana wako kama anakusumbua, anakucheleweshea ndoa, bwana haturii, bwana ukimwomba hela hakupi. Tafuta maji glass moja kama hii ya kwangu. Nadhani umeona hii glass moja hii hapa. Tafuta asali, hakikisha inakuwa asali ya nyuki wakubwa. Unachukua asali kiasi kidogo, unapima kama nilivyopima mimi hapa kwenye kiganja changu, hii hapa. Napima naweka kwenye maji ambayo haya maji ni glass moja. Ukimaliza hapo, tumia mafuta yanaitwa olive oil. Kama unaweza ukayapata sehemu yoyote yatasaidia zaidi. Tumia kiasi kidogo, mfano tone moja. Hakikisha linakuwa ni tone moja. Ukimaliza hapo, yaache kwa muda wa dakika 5 kabla hujaanza kuyatumia maji yako. Yatakaa kwa muda wa dakika 5, alafu utakoroga kwa kutumia kidole chako hichi. Yatakorogeka vizuri sana. Ukishamaliza hapo, chukua asali yako. Kidole ulichotumia kukorogea maji yako ndio kidole hicho hicho ambacho utatumia kuchotea asali yako. Kwa hiyo utachukua asali yako kiasi kidogo ambacho kwenye kidole chako hiki, hii hapa. Chukua hiyo asali na ulambe. Mwah. Ukisharamba unachukua maji haya ambayo nimekwambia watengeneze mwanzo kabisa. Ukimaliza hapo unachukua maji unapaka kama hivi ninavyopaka mimi, lakini unapaka huku unaongea, unasema kama ni mume wako, kama ni bwana wako, kama katika mambo yako, au hata kama biashara, kama unamjua vizuri bosi wako, jina lake, unaongea, unasema yote unaotaka wewe. Unasema nimepaka asali hii, nimepaka maji haya, mambo yangu yote yaende vizuri, kila ninachokitaka nikipate. Kama ninaomba pesa basi nipewe. Hapo asali yako iko mdomoni, hujaimeza, yani iko bado mdomoni kwenye ulimi wako. Unaendelea kupaka maji yako sehemu zote, mwili mzima, kwenye uso wako vizuri, unajipaka vizuri kila sehemu. Kwa hiyo nimetoa nuksi, nimetoa mabalaa, nimeweka mvuto wa hali ya juu, nipendwe kama alivyokuwa mafuta ya mzaituni. Basi na mimi leo nimekuwa mzaituni. Kwa hiyo unakishamaliza kuongea maneno yako umemaliza, chukua maji yako ya hifadhi. Kama unaweza kuyatumia jioni, yatumie jioni, lakini hasasa tumia kipindi unataka kutoka nje au kuna sehemu unaenda, utumie. Usilaze maji kwa siku ya pili yake, yani atumie labda asubuhi, tumia na jioni, paka. Alafu kaombe pesa. Alafu ongea na mume wako kuhusu kitu chochote. Alafu mwambie mume wako kuhusu ndoa, labda hataki kukuoa mpenzi wako. Ongea naye kuhusu kitu chochote ambacho wewe unakitaka, ongea naye. Ukiongea naye, njoo utupe mrejesho chini hapo kwenye comment section. Ukiona imegoma shoga, ujue huyo mtu kachanjiwa. Tumia njia nyingine. Kuwa na Cute Flora kila siku kwa mambo moto moto. Kuachika siku hizi hakupo, bado wanawake tunapambana. Kama iwe mwanamume mwanamke, kwani unaachika?
Tutaona video nakuja na wapenda sana. Msisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushika alama ya kengele ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike pia kwenye dole gumba kama la kwangu. Usisahau kucomment chini pia kuleta mrejesho. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja.